Bwana Moses Phiri alikuwa akihusishwa kwenda Msimbazi kwenye usajili huu wa dirisha dogo, lakini kuna taarifa ambazo zipo sasa hivi, hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana nazo kwamba Moses Phiri sasa dili lake kidogo limeenda sivyo, limeenda kwa watani wake wa jadi, nikiwazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa ni kwamba chanzo kimoja cha Zambia kimeripoti kuwa Yanga Sport Club imetenga kati ya shilingi milioni 200 hadi 342 kwa ajili ya Moses Phiri mwenye umri wa miaka 28. Hapo awali Moses Phiri aliweza kuhusishwa na klabu ya Simba Sport Club kwamba atakuja kusaini mkataba kwenye usajili huu wa dirisha dogo, lakini mambo sivyo yalivyo. Kwa kutoka pale Zambia unaambiwa Moses Phiri sasa ni mwendo wa kwenda Jangwani tena, sio pale Msimbazi kama ambavyo taarifa za mwanzo zilikuwa zikisema. Sasa sijajua kwamba mambo yanakuwaje, lakini pia Moses Phiri huyo ni kwamba Yanga pia imeingia kwenye mbio za kuwania huduma ya Moses Phiri, na kupitia kwa ofisa wa Yanga alifika Zambia siku chache zilizopita na huenda wakamtoa nyota huyo. Hapo awali alihusishwa sana na Simba kama nilivyokwisha kuambia mambo jinsi yalivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye uko na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Lakini pia kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme asante.